Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali dogo la nyongeza. Mheshimiwa Spika, nilitaka kujua ni lini serikali itamaliza mgogoro wa shamba la Efata ambalo linavikumba vijiji vya Musanda Muungano, Kaungu, Sandulula, Malonje, Ulinzi na Mawenzusi. Ni lini sasa mgogoro huu utaisha Mheshimiwa Spika? Wananchi wanapata tabu sana sana sana, hawana pa kulima. Mheshimiwa Spika, tunaomba serikali imalize mgogoro huu. Ni lini sasa serikali itamaliza mgogoro huu? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza waheshimiwa wabunge niwape angalizo. Vyanzo vingi vya migogoro ni matumizi ya nguvu yasiyozingatia utaratibu. Tunapotoa shamba kwa mwekezaji, mwananchi mwingine yeyote haruhusiwi kwenda kulivamia lile shamba bila kuzingatia taratibu. Na kama unaona kabisa kwamba labda zile taratibu za umiliki wa yule mmiliki zimekiukwa, fata taratibu. Tulishatoa maelekezo, halmashauri zianzishe ule mchakato wa kumjadili huyu muhusika wa shamba hilo ambaye amelitelekeza. Lakini wananchi kuanza kuvamia maeneo haya kwa kweli si kitu cha busara sana. Mimi niwaombe waheshimiwa wabunge, sisi ni viongozi wote, tushirikiane kwenye hili kuwaelimisha wananchi juu ya taratibu zinazoweza zikafatwa ili kupata kile ambacho tunakihitaji kwa matumizi yetu.
Mheshimiwa Naibu Waziri anataka kujua mgogoro utamalizwa lini. Maana yake mgogoro upo.
Mgogoro huu wa
Wewe umeelezea kuzalishwa kwa mgogoro.
ndio.
Sasa kwa kuwa mgogoro tayari upo, utakwisha lini? Ndio swali la mbunge.
Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kusema maelezo haya, tayari tumekwisha anza na tumeunda timu ya ufuatiliaji ili makundi ya pande zote mbili yakutane ili kuona uwezekano wa kulimaliza hili tatizo. Lakini Mheshimiwa Spika, kama ninavyosema, vyanzo vikubwa vya migogoro hii ni matumizi ya nguvu zisizozingatia taratibu.
Hilo umeshaeleweka. Hoja ni kwamba mgogoro ukisha kuwepo lazima umalizwe. Lazima umalizwe. Ukisha kuwepo mgogoro umeshatengenezwa, lazima umalizwe. Sasa aliyepelekea huko naona waziri amesimama. Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa fursa kwa ajili ya kujibu swala hili na nimshukuru pia naibu waziri kwa majibu yake mazuri. Mheshimiwa Spika, mgogoro huu wa Efata na wananchi wa Sumbawanga kama alivyosema, mgogoro huu ni wa siku nyingi na mgogoro ulishawahi kufika mahakamani, lakini ulitokana pia na mgawanyo wa maeneo katika lile eneo ambapo mwekezaji alipewa, na mwekezaji alifuata taratibu zote katika kupewa yale maeneo. Changamoto inayokuja ni kwamba kadri mahitaji ya wananchi yanavyozidi kuwa makubwa, basi wanaona kama vile mwekezaji pengine amekiuka taratibu katika kupewa, lakini taratibu zote zilifuatwa. Naomba niwahakikishie wananchi wa jimbo la Sumbawanga ambako ndiko kuna mgogoro huo, tutakwenda mwenyewe kule kwa ajili ya kuzungumza nao ili tuweze kuumaliza, kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu. Tutapanga na mbunge, tutakwenda kwa ajili ya kuumaliza mgogoro huu.
Asante sana. Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias.